Tunaona kwamba aliwapa hayo maneno ndugu zake, akawaambia kwamba asizimie moyo mtu yeyote, mimi niko tayari kupambana na mtu huyu. Na leo mimi ninasema kwamba usizimie moyo, inuka. Kama upo mahali hapa leo umezimia moyo kwa namna yote, basi ninapenda nikutie moyo, inuka, usizimie moyo. Kama kuna mtu amepata kitabu cha Marko, naomba nisomee sura ile ya 10 anzia ule mstari wa 46 hadi pale wa 52.
Tasoma.
Amen.
Biblia inasema, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, Muiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo mkuu, jipe moyo, inuka anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa siku nyingine njema. Angalia Bwana, watoto wako wa kike na kiume siku ya leo wamekupendeza kwa nyumbani mwako. Angalia Mungu, maneno haya Bwana mtumishi wako amesoma, na tunaamini kwamba neno lako halitakurudia bure. Tunahitaji Bwana useme nasi katika maisha yetu. Sema na mama yule, sema na baba yule, sema na kijana yule, sema na mtoto yule, kwa sababu unajua maisha yetu jinsi yalivyo. Ndio maana Bwana umetuma ujumbe huu katikati yetu. Yawezekana unahitaji kusema na mtu siku ya leo. Tunaachilia uwepo wako na nguvu zako. Tunakemea kila nguvu za giza, kichawi, mapepo na majini, roho zinazosababisha usingizi wakati wa neno, roho zinazosambaratisha mawazo ya watu kutokusikia neno lako. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, tunaachilia uwepo wako, tunaachilia nguvu zako. Neno lako Bwana likapandwe sawasawa na mapenzi yako, watoto wako wakapate kunywa na kula nyumbani mwako. Ni katika jina la Yesu ninaliachilia kundi hili, nami pia unitumie Bwana sawasawa na mapenzi yako, niwe chombo tu cha kuweza kuyanena maneno yako. Kamata fahamu zangu, kamata akili zangu, ninahitaji tafakari kutoka kwako, kwa sababu wewe ndiyo Bwana unayeweza kumtumia kila mtu. Ni katika jina la Yesu tunajiachilia mikononi mwako, tunaomba na kushukuru. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona kabisa kwamba ujumbe unasema usizimie moyo, inuka. Usizimie moyo, inuka. Na tunaona kabisa kwamba tumesoma katika kitabu kile cha Marko sura ile ya 10 mstari wa 46 mpaka ule wa 52. Tunaona kwamba wakati huo Yesu alipokuwa katika harakati za kulihubiri neno la Mungu na kulifundisha neno la Mungu katika ile nchi ya Israeli, tunaona kwamba Yesu hakutulia sehemu moja. Yesu alikuwa anatembea huku na kule. Na tunaona kwamba wakati huo Yesu alipokuwa analihubiri neno la Mungu, Biblia inasema kwamba alikuwa na wanafunzi. Maana yake kwamba alikuwa na kundi kubwa akiwa anatembea nalo na kuhubiri Injili. Na tunaona kwamba wakati huo Yesu akiwa anapita mahali fulani, mtumishi wa Mungu mtoto wa Timayo, Bartimayo, alikuwa anaomba kila siku itwapo leo. Na tunaona kwamba Biblia inasema Bartimayo hakuwahi kuona maisha yake yote. Yeye alizaliwa akiwa mpofu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na pia Bartimayo alisikia habari za Yesu, kana kwamba Yesu Alikuwa na uwezo wa kuponya, maana alipata hata habari ya Lazaro, kana kwamba Yesu alimfufua Lazaro. Na pia Bartimayo alipata habari za Yesu kumponya hata yule mtumishi wa Mungu aliyepooza siku ile ya Sabato. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa alipokuwa amesikia mayowe wakati Yesu anapita, akaanza kuuliza, kwa sababu macho yake hakuweza kuona kana kwamba kuna nini, ila Mungu alimpa neema kwamba vitu vingine vilikuwa hai. Alikuwa na miguu, alikuwa anatembea, alikuwa na mikono iko sawa sawa, alikuwa na masikio anasikia. Kwa hiyo Bartimayo alitumia masikio yake. Aliposikiliza yale makelele, akawauliza watu, mbona nasikia makelele mengi sana, kuna nini? Watu, Biblia inasema watu wengi wakamnyamazisha, wakamwambia huyu ni Yesu Mnazareti. Lakini wakati Bartimayo alipoendelea kupiga kelele kumwomba Yesu wa Nazareti amrehemu, tunaona kundi la watu wengi walimnyamazisha kwamba asipige kelele, bwana mkubwa anafanya nini? Anapita. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunaona Biblia inatuambia kadiri walivyoendelea kumnyamazisha Bartimayo, ndivyo kadiri alivyoongeza sauti kusema kana kwamba Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Amen.
Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu, society, jamii ilimnyamazisha Bartimayo asipokee muujiza wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu angalia jamii ilivyo na roho mbaya kwa Bartimayo. Walijua kabisa Bartimayo tangu hapo alipozaliwa hakupata kuona. Walifurahia Bartimayo aendelee kuwa kipofu. Watu walifurahia Bartimayo aendelee kuwa na maisha yale ya kuombaomba. Lakini tunaona Biblia inatuambia kwamba kilichomsababisha Bartimayo kupokea muujiza wake kuendelea kupiga kelele na kukataa kunyamazishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nisogee hapa mbele kidogo, ndio mnaweza at least tunaweza tukaelewana. Naomba tuende pamoja kwa sababu lengo letu kubwa ni kuangalia namna gani tunaweza tukayashinda haya maisha tunayoishi hapa duniani, kana kwamba sisi tuko duniani na sisi ni wasafiri, safari yetu ya kwenda mbinguni. Hapa duniani sisi tunaishi kwa muda mfupi, lakini kwamba yawezekana kuna mahali unapitia, yawezekana kuna mahali fulani unapitia, lakini unajitahidi kumwita Bwana ili aweze kukukwamua katika hayo maisha unayoyapitia. Yawezekana ndugu yako wa karibu, yawezekana mke wako, yawezekana mume wako anakunyamazisha kana kwamba usimwite Bwana ili aweze kukufanikisha katika mazingira unayoyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunaona Biblia inatuambia kilichomsababisha Bartimayo kupokea muujiza wake ni kuendelea kupiga kelele kwa Bwana. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Na tunaona kwamba ilifika kipindi Yesu akaamua kusimamisha msafara wake. Yesu alisimamisha msafara wake kwa sababu ya Bartimayo, kwa sababu ya mtu mmoja alikuwa na uhitaji wa kuponywa kwa mazingira aliyokuwa nayo. Biblia inatuambia kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mwiteni, mwambie aje. Akaambiwa Bartimayo, unaitwa na Bwana mkubwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na tunaona kwamba Biblia inatuambia Bartimayo alipofika pale, lengo lake lilikuwa moja tu, hakuwa na maneno mengi. Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Sio Yesu hakumuuliza kwamba unaomba nikufanyie nini.
Hakumwambia unaomba nikufanyie nini. Lazima tutofautishe kati ya kuomba na kutaka, kwa sababu kuomba kuna mawili, kupewa au kukosa, lakini kutaka ni lazima. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Bartimayo alisema nataka kuona. Biblia inatuambia kwamba Yesu akamwambia imani yako imekuponya, enenda zako. Na tunaona wakati huo huo Bartimayo akapata kuona, akaanza kuona vitu vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Yawezekana hata Bartimayo alikuwa na mwanamke alikuwa hamjui hata kwa sura, lakini akamuona akasema, ala, kumbe huyu mke wangu, kumbe mke wangu mzuri namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaweza tukaona ni vitu vya kawaida, lakini hebu piga picha kwako, ukawa mpofu tangu kuzaliwa, ukaoa mke, ukazaa watoto, mke hujawahi kumuona kwa sura, lakini unaambiwa kwamba huyu ndio mke wako. Watoto hujawahi kuwaona kwa sura, lakini ukaambiwa kwamba hawa ndio watoto wako. Leo Mungu ametenda muujiza kwako, umepata nafasi ya kuona, ukaanza kumuona mke wako kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Ukaanza kuona watoto wako kwa macho. Ni furaha ya ajabu sana, ni furaha ya ajabu sana. Sasa leo hii watu wengi tunapitia katika mazingira haya. Sijajua kwamba upofu wako wewe ni nini. Sijajua kana kwamba unamhitaji Bwana. Unamuita kwa kuzimia moyo au unamuita kwa kupiga makelele zaidi? Ni nani anayekuzimisha katika maisha yako ili usiweze kupiga hatua ya kiroho, ili usiweze kupiga hatua ya kazi unayoifanya? Kwa sababu tumeitwa kwa kazi moja tu, tuihubiri Injili ili watu waweze kuipokea kweli na kweli iwaweke huru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usikubali society ikakunyamazisha. Usikubali. Usikubali mke wako akunyamazisha kumuita Bwana, kwa sababu Bwana anahitaji akutoe hapo ulipo. Yaani Bwana anahitaji akutoe hapo ulipo. Yawezekana wewe baba umeokoka, mama hajaokoka. Upo unapiga goti unaomba ili Mungu aweze kukusaidia katika haya maisha unayoyapitia, ili Mungu aweze kuinua huduma uliyokuwa nayo, Mungu aweze kuinua maisha uliyokuwa nayo, Mungu aweze kuinua uchumi uliokuwa nao. Lakini na mtu mmoja anakuja na kunyamazisha, na wewe unakubali kunyamaza ili uendelee na maisha haya. Lakini tunaona Bartimayo hakukubali. Bartimayo hakukubali. Kwa hiyo leo nahitaji, kama ulikuwa umenyamazishwa aidha na watoto au na ndugu au na marafiki, endelea kumwita Bwana. Endelea kumwita Bwana. Hilo unalopitia ni kitambo tu. Mungu anahitaji kukufanikisha, umwite. Pasipo kumwita Bwana, Mungu hataweza kukutoa hapo ulipo. Mungu hataweza kukupitisha hapo ulipo pasipo kumwita nani? Pasipo kumwita Bwana. Kwa hiyo lazima tuwe sisi makini sana kwamba tumwite Bwana. Tusikubali kabisa Katanini sisi Ebeneza tunyamazishwe na watu wa Katanini. Tusikubali kunyamazishwa na watu wa Katanini. Tusikubali kunyamazishwa na watu wa Kilimanjaro. Tuendelee kupiga kelele, tumwite Bwana. Na tunapoendelea kumwita Bwana, tutakuja kuliona gorofa la kanisa la Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana tu kwamba tuko katika hali ya upofu kwa sababu hatujamuita Bwana. Hatujaona jengo zuri la kanisa letu. Kwa sababu gani? Hatujamuita Bwana. Kwamba wakati tunamuita Bwana inafika kipindi tunanyamazishwa, na sisi tunakubali kunyamazishwa, tunakubali kunyamaza. Kwa hiyo tunapokubali kunyamaza, maana tayari tunampa nafasi nani? Tunampa nafasi shetani, tunampa nafasi ibilisi. Tunapompa nafasi yeye, maana anajiinua. Tumeona, tumejifunza katika shule ya wanafunzi leo asubuhi kana kwamba wale wote wanaodanganya baba yao ni nani? Ni shetani, ni ibilisi. Lakini sisi tuko hapa sio kwa sababu ya kusema uongo. Sisi tuko hapa sio kwa sababu ya kusema vitu tofauti. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kulinena neno la Bwana ili watu waweze kumjua Yesu.
Kana kwamba Yesu ni nani? Yesu anaponya, Yesu anaokoa. Sasa kama sisi tumepewa hayo mamlaka ya kung'oa na kuharibu, kwa nini leo watu wachache wasinyamazishe? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kunyamazishwa. Songa mbele. Wanapojaribu kukunyamazisha, endelea kupiga nini? Kupiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hata nchi yenyewe, hata rais mwenyewe ameruhusu kana kwamba walokole endeleeni kupiga nini? Kupiga kelele, kwa sababu wanajua faida zinazopatikana kwa walokole, kwamba tunapoendelea kupiga kelele amani ya nchi inapatikana. Tunapoendelea kupiga kelele ufisadi unaondoka. Tunapoendelea kupiga kelele hata ile hali ya jinsia ya ndoa moja, maana kwamba haitakuwepo, kwa sababu tunaendelea sisi kupiga kelele, tunaendelea kukemea. Wanapotunyamazisha sisi ndio tuendelee kusema kana kwamba ndoa za jinsia moja haziruhusiwi katika nchi yetu kutokana na maadili tuliyokuwa nayo. Tuendelee kupiga kelele hata vijana, hata watoto wetu na vijana wetu tunawaona wanaovaa suruali za kubana na zile za kulegea za kushuka. Tupige kelele ili wapandishe suruali zao, ili washone suruali zinazoachia nyama zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hichi wachache wanakunyamazisha. Unapopiga kelele juu ya maadili ya mtu fulani au ya watu fulani, wachache wanakunyamazisha na wewe unakubali kunyamaza. Lakini tambua, dunia iko mikononi mwetu. Tanzania iko mikononi mwetu. Katanini iko mikononi mwetu. Kilimanjaro iko mikononi mwetu. Tunafanya kazi gani? Tusikubali kunyamazishwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Yaani tusikubali kunyamazishwa.
Amen.
Hata wewe mwanakwaya, hata kama watu wanainuka wachache, wanasema bwana sauti yako haipendezi, wewe sema, endelea kuimba hiyo sauti yako ya besi hiyo, wewe endelea kuimba.
Amina, amina, amina.
Eti wachache wanakunyamazisha, bwana sauti yako sio nzuri, na wewe unakubali, unakubaliana nao. Lakini Bwana amekuita ili umwimbie.
Amina, amina.
Sasa wewe imba na hiyo hiyo sauti yako.
Sema tupone baba.
Watu wanakuwa hivyo vitu havipo vipo.
Vipo baba.
Hata mimi sipo kwenye kwaya, lakini Mungu amenifunulia.
Amina.
Kama bwana sauti yako sio nzuri, achana bwana wewe, aimbe fulani. Wewe waambie nitaimba mpaka kieleweke.
Amen.
Na hilo hilo bezi wewe imba. Watu watapokea upako.
Amen.
Watu watanena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana ukikubali kunyamazishwa, tayari maana karama yako inafanya nini? Inakufa. Wewe unafikiri hata hao wenye sauti nzuri walianza na sauti nzuri? Pastor Francis, hebu tuambie, wewe ulianza kuimba, ulikuwa na sauti nzuri? Si ulianza ile kukoloma koloma, baadaye ukaanza kurekebishwa rekebishwa, si mambo yakawa mazuri? Ndivyo ilivyo. Wewe usikubali kunyamazishwa. Mtu yote anataka kunyamazisha kwa jambo lolote, wewe endelea kusonga mbele. Endelea kumwita Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika hali ya kushuhudia, watu kukunyamazisha huko, endelea kumwita Bwana. Tena nasema Yesu anaokoa.
Amina.
Bwana anatupigia makelele, Yesu anaponya.
Amen.
Lakini wewe Bwana unatupigia makelele na wewe unazizima. Tayari maana yake kwamba hata huduma yako ya ushuhudiaji au ya uinjilisti au ya ufundishaji au ya uchungaji inafia hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ilifika kipindi Bartimayo akaendelea kupiga kelele, na alipoendelea kupiga kelele ndipo muujiza wake ukapatikana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Endelea kupiga kelele mpendwa.
Amina.
Dunia imekwisha. Dunia sio ile ya miaka hiyo ya nyuma. Sasa hivi kwa kweli tunakokwenda siko. Tunakokwenda siko. Hali ni mbaya. Walokole inatakiwa tupige kelele.
Amina.
Walokole inatakiwa tupige kelele. Kila mtu hapa amepewa kalama yake, amepewa kazi yake ya kufanya. Fanya kazi kama hautafanya kazi ya Mungu tena. Kama wewe mhubiri, hubiri. Kama hautahubiri tena. Yaani hubiri. Sema kweli.
Waambie watu kweli, na usipowaambia watu kweli, tunaona kwamba mwisho wa siku kila mtu anakwenda kupewa ujira wake. Kila mtu ana ujira wake hapa tulipo. Sasa tusipoongea kweli, utaenda kujitetea kwamba mimi kila siku nilikuwa naingia kanisani, utaenda kujitetea kwamba kila siku mimi nilikuwa naimba kwaya, lakini uliifanya kazi ya Mungu?
Mm, yeah.
Kwa nini ulikubali watu wakunyamazishe? Kwa nini ulikubali mpendwa mwenzako akunyamazishe? Yawezekana wapendwa kwa wapendwa tukanyamazishana katika huduma. Usikubali. Hata mpendwa mwenzako akaanza kelele, anambia, yaani wewe ongeza sauti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usikubali mtu wa aina yoyote akunyamazishe. Usikubali. Yaani usikubali kabisa. Tunaona hata yule aliyoponywa na Yesu wakati ule wa Sabato. Tunaona watu walimjia Yesu, wakamwambia Yesu, usimponye leo siku ya Sabato, ponye siku nyingine. Watu, jamii hawafurahii maisha uliyokuwa nayo. Yaani ukweli ndio huo. Jamii, marafiki hawafurahii wokovu uliokuwa nao. Hawafurahii maisha uliyokuwa nayo. Unajua hata Biblia inawatambua marafiki. Wako marafiki wa aina nne katika Biblia. Kuna marafiki ukiwa na nafasi nzuri, hao marafiki zako ili watumie kile ulichokuwa nacho.
Yeah.
Lakini siku ukipata shida, marafiki wanajiengua na wewe, unabaki mwenyewe. Hao ni marafiki, Biblia inawatambua. Na kuna marafiki wanaobeba matatizo ya mtu. Uwe na furaha, uwe na shida, rafiki huyo yeye yuko katika kukubeba. Hata kama hana uwezo, lakini anakubeba katika maombi kwamba Mungu msaidie rafiki yako arudi katika hali yake. Naona shetani amemshika, au Bwana umeruhusu mtumishi wako apitie hivi, msaidie, muinue tena. Au ni marafiki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo lazima uchague marafiki. Biblia inasema kwamba ndege wawili wanaofanana ndio wanaoruka pamoja.
Moja.
Huwezi ukaniambia leo wewe umeokoka, afu tena rafiki yako hajaokoka akapenda maisha yako ya kiwokovu. Lazima atakurudisha nyuma. Atakukamata tu shati. Kwamba mpendo huko unakokwenda huko sio. Angalia vitu wenzako tunavyovitumia. Angalia maisha wenzako sasa hivi tunapata kiurahisi. Kienda tu hapo, kilala asubuhi, kiamka jioni, boksi limejaa pesa. Kwa nini unapata shida mpendo? Sasa na wewe ukishaangalia mahali ya mazingira ya maisha ni magumu, tayari Bwana umekubali kunyamazishwa na rafiki, ukaamua kumwacha Yesu, ukaamua kwenda huko unakotaka kwenda, maisha yako ni mafupi, unapangiwa muda wa kuishi hapa duniani. Na hata huko mbinguni wanasema kwamba kuna maisha mengine wewe kwako hayo utayasikiliza kwa boma. Maana yake kwamba hutaweza kuwa nayo. Kwa sababu tunaona kabisa kwamba mwalimu amesema shetani anatafuta watu kwa ajili ya kwenda nao wapi? Jehanamu. Kwa nafikiri watu wanaowatafuta zaidi ni nani? Ni mimi na wewe ndio tunaotafuta na shetani. Hao waliokuwa huko nafikiri shetani ana shida nao? Hana shida nao. Shetani ana shida ya mimi na wewe ili tuweze kwenda naye wapi? Kule jehanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kunyamazishwa.
Amen.
Usizimie moyo, inuka. Kama kuna mahali ulizimia moyo, hebu inuka. Inuka utamwona Bwana. Inuka utamwona Bwana. Yaani usikubali kabisa kuzimia moyo. Hata kama ulikatishwa tamaa kiasi gani, hata kama uliambiwa kwamba hilo pito unalopitia haitawezekana, huo ugonjwa unaokusumbua hautapona, usikubali kunyamazishwa na hao. Songa mbele, inuka, muombe Bwana, Mungu atafanya. Kama alifanya kwa Bartimayo, Mungu pia naye ana uwezo wa kufanya kwako. Na kama alifanya kwa yule mtumishi wa Mungu aliyepooza na Yesu akamponya siku ya Sabato, kwako naye atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiulize, ni nani anayekuzimisha moyo? Nafikiri kila mtu anaye mtu anayemzimisha moyo katika maisha yake, aidha ya wokovu, yupo mtu anayekuzimisha moyo. Au katika eneo lako la kazi yupo mtu anayekuzimisha moyo. Au katika masomo yako yupo mtu anayekuzimisha moyo. Au katika mihangaiko yako ya maisha yupo mtu anayekuzimisha moyo. Yawezekana hata mchumba wako yupo anayekuzimisha moyo, kwa sababu tu uchumba umevunjika ukakubali kuzimishwa moyo naye. Lakini leo neno la Bwana limekuja kwa ajili yako. Neno la Bwana linamtafuta mtu mmoja tu, haliwatafuti watu, linamtafuta mtu mmoja tu. Kama kuna mahali popote ulipozimia moyo, hebu inuka, mwite tena Bwana. Yesu yupo kwa ajili ya kukuponya. Yesu yupo kwa ajili ya kukusaidia. Yesu yupo kwa ajili ya kukuinua tena hapo ulipo.
Amina.
Sijui kama mnaelewa kanisa.
Amen.
Yesu yupo. Tunaona hata kipindi kile ukisoma katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ile ya 17 ukianzia mstari wa kwanza mpaka 19, tunasoma habari za Naamani. Kana kwamba Naamani yeye alikuwa mfalme. Tunaona ilifika kipindi Naamani alipatwa na shida ya ukoma. Na tunaona kwamba nyakati zile mtu yeyote katika zile nchi akipatwa na ukoma, maanake anatengwa na jamii, anatengwa na kuwa mbali kabisa. Sasa Naamani akapata ukoma, hali yeye ni kiongozi. Akasema sasa itakuwaje? Kwa hiyo mimi ifike kipindi nitengwe na jamii inayoongoza, nitengwe na wananchi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona kwamba Mungu aliruhusu kwamba yule dada kwenda kufanya kazi katika ile nyumba ya mfalme. Alipokwenda kufanya kazi pale, alipomwona hali ya Naamani ya ukoma, akasema na wachache, kana kwamba huyu mtumishi wa Bwana angekuwa kule kwetu angeponywa huu ukoma wake. Lakini tunaona kwamba ilifika kipindi neema ilifika kwa Naamani, waraka uliandikwa ili aende katika nchi ya Israeli akaponywa ule ukoma wake. Lakini tunaona kwamba alipofika pale, yule mtumishi wa Mungu alipoletewa ule waraka, tunaona kwamba akasema kwamba hata mimi niweze kumponya ukoma Naamani haitawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Akalarua nini? Akalarua mavazi yake. Lakini tunaona kwamba wakati huo huo, kwa sababu mtumishi wa Mungu Elisha hakuwa mbali, taarifa zilimfikia na akapata hizo habari, kana kwamba Bwana, mtumishi wa Mungu kule amelarua mavazi, anasema kwamba yeye hawezi kuua wala kuuisha, kumponya Naamani ukoma wake. Tunaona kwamba mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia kwamba mwambieni Naamani aje kwangu, mimi nitamponya huo ukoma wake. Na tunaona kwamba Naamani na majeshi yake na viongozi walioambatana naye, kwa sababu Naamani alikuwa kama rais. Unajua kiongozi yoyote yule mkubwa anapotembea anatembea na mabrigedia, mabodyguard, mizinga ya kutosha. Kwa hiyo Naamani alikuwa na msafara mkubwa sana kwenda kwa nani? Kwa Elisha. Na alipofika kwa Elisha, tunaona mtumishi wa Mungu Elisha hakuweza kutoka hata nje. Alipoambiwa kwa Bwana Naamani amefika, alitoa maagizo Elisha. Alitoa oda kana kwamba mwambieni Naamani aende katika mto wa Yordani akajisafishe mara ngapi? Mara saba. Lakini tunaona Naamani, kwa sababu unajua mtu akishakuwa na nafasi anasema inawezekanaje, yani mimi nimekuja hapa nimetupa pesa zangu, nimekuja na vifaru na nini, tena mtumishi wa Mungu yuko ndani. Nilifikiria kwamba atatoka ili kuja kuniwekea mikono ili ukoma wangu upone, ananiambia eti niende katika mto wa Yordani nikajitope mara saba. Mimi na suti yangu hii na majeshi haya. Si unajua Kwa mfano tuchukulie sasa hapa Mama Samia aje hapa chungi kubwa nini, eti akajichoke mara saba. Kweli jamani? Macho tu ya kawaida tu. Inawezekana. Ndivyo ilivyokuwa kwa nani? Kwa Naamani. Akasema haiwezekani. Haiwezekani. Kwani kule nilikotoka kulikuwa hakuna mito? Si mito ilikuwa vizuri kabisa na maji safi, mimi nikajichoke kwenye mto wa Yordani na maji yananuka. Hiyo kitu haitawezekana. Lakini tunaona msafara aliofuatana nao wakamwambia, bwana mkubwa, kwani kuna tatizo gani? Angekwambia jambo kubwa zaidi ya hili, usingefanya? Si ungefanya? Sasa kama amekwambia kwamba Ukoma wako ukienda kujitoa mara saba utapona, ngozi yako itarudi kama mtoto. Kwani kuna shida gani? Si unatakiwa uponyaji? Si unataka kupona? Mzee. Mzee tumbukia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Utakuja kunielewa ninachotaka kuzungumza. Kwa hiyo ilifika kipindi Naamani akafanya nini? Akakubali. Akaingia. Ya kwanza akatoka. Ukoma bado pale. Uko pale pale. Akasema haiwezekani. Mbona maji yanaruka sana? Mwingine akamwambia mzee, samahani. Naamani akatoka. Akasema hiyo kitu haipo. Mzee wa kanisa ananiambia mimi niendelee kuzama huko. Mzee akasema kakaza, si unajua nina viongozi. Mzee wewe tumbukia tu. Ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Alipotumbukia mara ya saba, alipochomoka jamaa ukoma ukafanya nini? Ukamwachia. Ngozi yake karudi kama mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Bwana. Nini ninachotaka kusema? Narudi kwa marafiki. Chagua marafiki wenye uwezo wa kukutia moyo. Naamani angekuwa na marafiki wa hovyo hovyo, jamaa angerudi na ukoma wake. Wamwambia mzee, haiwezekani kwa hali uliyokuwa nayo mama Kisoka, uzame, achana naye mama Kisoka, twende bwana. Umeona marafiki eh? Wapo marafiki wa namna hiyo, yaani hawakutii moyo. Tatizo unalopitia wewe tena ndio kabisa anakukunja kabisa na moyo kabisa, kwa wapi Ebeneza? Achana naye, umewekewa mikono mara ngapi? Hamna kitu. Achana naye bwana, twende kwa nani kule. Bwana Yesu apewe sifa. Tuchague marafiki wenye uwezo wa kututia moyo tunapopitia katika matatizo. Hicho ndicho nilichokuwa nataka nikushirikishe leo. Marafiki wanayokutia moyo. Unaweza kushangaa ukawa na jambo kubwa sana, lakini wewe mwenyewe ukapambanua, ukashindwa, ukasema ngoja kwanza nimshirikishe tu angalau hata rafiki yangu, angalau moyo kidogo fanya nini, upumue. Lakini unapomwambia, badala ya kukutia moyo, yeye anakuvunja moyo. Kwa hiyo Naamani angekuwa na marafiki wa ovyo ovyo, kwa kweli angerudi na ukoma wake katika nyumba yake, na angetengwa na society, angetengwa na jamii, asingekuwepo kabisa. Lakini tunaona kwamba kutii kwa Naamani kulimsaidia sana kwa wale marafiki waliotia moyo. Kwa hiyo hata wewe leo hii kama umepata rafiki wa kukutia moyo, hebu jaribu kutii. Ukimpata rafiki anakwambia mpendwa, maisha unayokwenda nayo haya ya wokovu haya hayampendezi Mungu hayo, achana nayo. Hebu jaribu na wewe kushuka, kutii Roho Mtakatifu, kutii Bwana, utatoka hapo ulipo. Lakini usipomtii Bwana, usipotii kile kilichotoka ndani ya mtumishi wa Bwana kuja kwako, kana kwamba maisha unayokwenda nayo sio, alafu tena ukapuuza, unaweza kushangaa ukaendelea kubaki na ukoma wako, alafu tena mwisho wa siku Yesu anakutenga, anakwambia mimi sikuhitaji, kwa sababu wewe ulinikataa na mimi sina muda huo tena kuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kibaya kama kukataliwa na Yesu. Yesu akishakukataa ni hatari sana. Heri ukataliwe na wanadamu kuliko kukataliwa na nani? Kuliko kukataliwa na Yesu. Kwa sababu sisi wenyewe kwa vinywa vyetu tulimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tuliamua kuacha vitu vyote vya zamani tukamfuata Yesu. Na Yesu akatuambia sharti moja tu, kwamba kama uko tayari kunifuata, achana na mafundisho yote nifuate. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho yanayozungumzia Yesu ni dhambi. Dhambi ziko za aina nyingi sana, kwamba tuachane na mambo ya kale. Kila mtu ana historia ya maisha yake, tuachane nayo mambo ya kale. Yesu anahitaji tuwe wapya. Yesu anahitaji tuwe watakatifu. Biblia inawatambua watakatifu waliopo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana. Tusipokuwa makini, maanake kwamba tutatengwa na uwepo wa Bwana. Tutatengwa na uwepo wa Bwana.
Hata kama kipindi hicho ulikuwa na nguvu za kuweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa wakapokea afya, unashangaa sasa hivi hata kuweka mikono juu ya wagonjwa, wagonjwa wanabaki na hali yao pale pale. Ukaanza kujiuliza kwamba kwa nini? Mbona mimi kanisani nakwenda kila siku? Mbona mimi nafanya huduma kanisani kila siku? Mbona naweka mikono kwa wagonjwa wapokee afya? Lazima kwanza ujitafakari. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe unasema kwamba usizimie moyo. Inuka. Inuka.
Amina.
Inuka.
Amen.
Hiyo huduma uliyokuwa nayo, hebu inuka. Yaani Mungu atakupeleka mbali sana na hiyo huduma uliyokuwa nayo. Usijidharau.
Amen.
Unajua kuna mwingine anaweza kusema kwamba hii huduma mimi kufagia hapa kanisani haiwezekani, mimi nije hapa nifagie fagie hapa kanisani hapa nifukute fukute viti, haiwezekani. Kumbe ni huduma kubwa sana hiyo katika maisha ya muumini. Ni huduma kubwa sana. Tena kubwa mno. Yaani Mungu akupatia ka huduma tu kumwagilia mwagilia maua haya huko nyuma huko ya kanisani, kuja kupanda maua mengine kudesign na nini. Hiyo ni huduma kubwa sana mbele za Bwana. Na unaweza kushangaa kwamba ukapata tiketi ya kuondokea kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tayari wewe ule muda wa kuweza kukaa na jamaa na kuongea nao huko habari zisizofaa, wewe ule muda maana yake kwamba Mungu yaani unautumia kwa Bwana, kuja kanisani kumwagilia maua, kuja kanisani kufanya usafi. Mwenzako anauchapa umbea kule, wewe uko kanisani. Tena ukifika hapo unaweza kushangaa hata Bwana naye akakupata sauti ya kuimba. Kawimbo hapa yuko wakati unafyagia, Bwana anakutumia wewe anakuletea kawimbo. Mimi sikupata karama ya kuimba, ningeimba kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huko kule chooni unadeki kule, unafanya usafi kule chooni na nini, unashangaa Bwana anakuletea kawimbo. Tayari maana unaachana na mambo ya wapi? Ya kule. Unarudi kule wenzako wamemaliza umbea, wewe uko jikoni unapika. Unamsubiria mzee arudi. Upo nyumbani umetulia hapo, unachukua daftari lako kama mwanafunzi, unajisomea. Tayari maana yake kwamba ule muda wenzako walikuwa wameupoteza kwa kuupiga umbea, wewe tayari maana yake ulikuwa kwa Bwana na ukatoka huko ukarudi nyumbani, wenzako wameshasambaratika, ukafanya shughuli zingine. Tayari Mungu ameshakuinua hapo ulipo. Amekupeleka katika viwango vya juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Inuka, usizimie moyo.
Amina.
Inuka, usizimie moyo. Jipe moyo. Jipe moyo. Nafikia mwisho kumaliza. Jipe moyo. Inuka. Yaani usiogope kabisa. Unajua shetani anaweza akakuletea yaani vitu vya kukatisha wewe tamaa kabisa. Yaani akakuinukia tu shetani. Lakini tayari kama unatambua kana kwamba huu sio mpango wa Mungu, piga kelele kwa Bwana.
Amen.
Yaani mwite, yaani usiogope, mwite Bwana.
Amina.
Unajua kuna maombi yale ya kiustaarabu. Yaani wewe usiombe maombi ya kistaarabu. Wewe omba.
Amen.
Omba. Yaani piga kelele. Ili hata majirani wajue kana kwamba yuko mlokole, yuko mtu wa Mungu hapa.
Amina.
Vunja. Tumepewa mamlaka, vunja, ng'oa, bomoa, haribu. Falme zote zile za giza zile, ng'oa, haribu. Inawezekana wachawi wanakunyamazisha. Wewe usikubali wachawi kunyamazisha katika maombi yako. Omba. Waambie wakati sasa ndio umefika. Hamtakanyaga tena hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ukisikia tu kwenye bati kaka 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 na maombi, hujaonaga hiyo? Hujaonaga hiyo? Ipo.